Nam, ahlan wa sahlan wa marhaban bik mtazamaji Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akupe ahueni na kusalimu na kukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na jeshi la polisi mkoani Katavi lawashikilia watu wawili kwa tuhuma za mauaji ya askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Naweza kufuatilia matangazo yetu kwa kupakua app yetu kwenye Google na App Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania, au fuatilia kwenye Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Nahodha wako usiku wa leo ni mimi Abdullah Othman. Karibu tuwe sote. Na mtazamaji, mcheza kwa tunzo, tuanze na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imeweka msisitizo katika kuendeleza sekta ya kilimo kwenye mazao ya chakula na biashara. Amesema hayo wakati akizungumza na wakazi wa kijiji cha Juhudi B kwenye kata ya Chinongwe, Ruangwa mkoani Lindi.
Sisi ni wakulima na tunalima mazao ya biashara pamoja na chakula. Serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Dokta imeweka msisitizo wa kilimo kwenye mazao ya chakula, tujitosheleze kwa chakula kwenye maeneo yetu, lakini pia tulime mazao ya biashara ili kila mmoja aweze kufanya biashara na aweze kuendesha maisha yake. Rais wetu wakati wote na amejipambanua kwenye mataifa hayo kwamba Tanzania inakuwa ndio nchi kimbilio la wengine wanataka mazao waje Tanzania. Tumuunge mkono rais wetu kwenye mapambano yake kwenye sekta ya kilimo, na amefanya makubwa kwenye sekta ya kilimo. Na vijana leo rais ameagiza kwenye halmashauri kila maeneo yenye fursa ya kulima tuunde makundi ya vijana ambao vijana wanapata ekari moja moja, mbili mbili, tatu tatu kulingana na ukubwa wa eneo na idadi ya vijana, kila mmoja analima. Na rais wetu pia akatoa pembejeo. Pembejeo gharama yake ni kubwa sana, wananchi hawawezi kumudu kuinunua, lakini rais alitoa bilioni 50 ili kukusaidia wewe kununua mfuko wa pembejeo na zile dawa maji.
Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Tanzania kuiunga mkono serikali katika jitihada za kukuza sekta ya kilimo. Mtazamaji, tusonge mbele. Serikali imetoa misaada ya vyakula na vitu mbalimbali kwa kaya 119 za kata 8 za halmashauri ya wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro ambazo zimekumbwa na mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Akikabidhi misaada hiyo ambayo ni mahindi tani 20, magodoro 150, mablanketi 300, ndoo 150, madumu 150 na mikeka 300, naibu waziri ofisi waziri mkuu sera bunge na uratibu Ummy Nderiananga ametoa onyo kwa baadhi ya watu wanaotoa taarifa za uongo kupitia mitandao ya kijamii kuacha mara moja tabia hiyo, kwani wanasababisha taharuki.
Kwenye ngazi ya wilaya, msemaji wa mwisho kuhusu maafa ni mkuu wa wilaya. Mmeelewa? Sasa wasemaji wasio wengi wengi hapa tukachanganyana, kwa maana zinatengenezwa clips zingine za zamani na hapa ni Kilimanjaro pana hiki pana hiki. No, msifanye hivyo. Pasio pana watu wa taarifa wengi ambao watatupoteza. Lakini mnafahamu heshima ambayo mkoa huu umejijengea kiutalii. Mkituma taharuki tunafukuza wageni. Tukifukuza wageni tunapata nini? Si ni hasara. Kwa hiyo kama kuna taarifa tunapeana vizuri kwa utaratibu ambao ni mzuri, basi tunaenda vizuri. Tutumie mitandao ya kijamii vizuri.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini Profesa Patrick Ndakidemi ameishukuru serikali kwa jinsi ambavyo imezisaidia familia za waathirika mafuriko katika maeneo mbalimbali. Naye mkuu wa wilaya Hai Amir Mkalipa akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Moshi ameutaka uongozi wa halmashauri kuhakikisha unagawa vitu hivyo kulingana na maelekezo ya serikali na yeyote atakayekiuka hatosita kumchukulia hatua.
Nikampa ujumbe kwamba kwenye jimbo langu, ndugu zangu Wasaningo Mandaka Mnono wamepata tatizo kubwa, yametokea mafuriko na tumepoteza watu. Na ukweli, Mheshimiwa Naibu Waziri, nikushukuru sana, ulilipokea ile jambo ukaniahidi kwamba utalifikisha, utalifanyia kazi, na leo tumemwona hapa. Naomba mshangilie kwa nguvu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, dada yangu.
Uharibifu wa miundombinu ya barabara, Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe mwenyewe umeona kutokana na mafuriko haya katika kata zote 8 tuna uharibifu mkubwa wa barabara, na tathmini imefanyika na wenzetu wa TARURA. Barabara zilizoharibika zina thamani, hii tathmini ya awali, ya bilioni 4.65 kama sehemu ya thamani ya barabara zote za kata, ikiwepo na barabara hii tuliyojia yenye thamani kama ya bilioni 1 hivi.
Kwa upande wao, waathirika wameshukuru serikali kwa ajali wananchi wake wakati wote wanapokumbwa na changamoto, hatua ambayo wanahitaji kuwa huwapa faraja.
Mimi naishukuru tu serikali yangu kwa kutusaidia kwenye maafa haya ambayo yametupitia, na ninashukuru sana.
Vitu vya watoto vya shule, nguo zimeharibika. Na kwa sasa hivi nashukuru serikali wamesaidia angalau godoro na blanketi kwa ajili ya kusaidia ile familia.
Poleni wote wale ambao wamekutwa na maafa huko mkoani Kilimanjaro. Mtazamaji, tusonge mbele tuelekee sasa mkoani Katavi ambako watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Katavi kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Katavi, Godrick Mvungi. Tupate taarifa kamili.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko akizungumza na umati wa watu waliofika kuuaga mwili wa askari huyo wa zimamoto, amelitaka jeshi la polisi kuwasaka na kuwakamata wote waliohusika na kifo cha askari huyo, huku akieleza kuwa mpaka sasa jeshi la polisi linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kuhusika na kifo cha Godrich Mvungi.
Nataka niwahakikishie familia pamoja na waombolezaji na wote walioguswa na tukio hili kwamba hatutalala usingizi kama kamati ya usalama ya mkoa mpaka tutakapowapata wale wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kufanya tukio hili. Tayari tuna watuhumiwa wawili ambao wanashikiliwa, lakini tunafahamu kwamba wapo wengine ambao bado tunaendelea kuwatafuta. Na nataka niwahakikishie serikali ina mkono mrefu, ina macho marefu na ina masikio mengi. Nataka kuwahakikishia kwamba tutawapata, tutawakamata na watachukuliwa hatua. Hakuna pa kujificha kwa yoyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine ametenda kosa hili la kutoa uhai wa ndugu yetu huyu Mvungi.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Kasta Ngonyani amesema tukio hilo lilitokea tarehe 26 mwezi wa 12 2023 usiku, huku akiwaasa wananchi kujiepusha na kujichukulia sheria mkononi.
Napenda kutoa pole sana kwa jeshi la zimamoto kwa kumpoteza mpiganaji mwenzetu ambaye tulikuwa tunashirikiana kwa kazi zetu za pamoja. Kwa kweli tunahuzunika sana, tunawapeni pole sana. Vile vile jeshi la polisi tunapenda kuwaambia wananchi wote, msipende kujichukulia sheria mkononi. Kama mtu unaona na tatizo lolote, jaribu kutoa taarifa ili tufate sheria.
Katika ibada hiyo ya kuuaga mwili wa askari huyo, mchungaji wa kanisa la Lutheran amewaomba Watanzania kuwa na hofu ya Mungu na kumcha Mungu ili kuepukana na matukio ya kuuana kama wanyama.
Wako watu ambao kwa nia ovu na kutokumpenda Mungu wanachukua hatua za kukatili, kuondoa uhai wa watu wengine. Dhambi inakujaje? Inakuja pale ambako watu wanaanza kulikosa neno la Mungu.
Kutoka Katavi, Alex Ngereza, Star TV.
Na mtazamaji, tusalie huko huko katika idara ya polisi, tuelekee huko mkoani Morogoro ambako watu 8 wanashikiliwa na polisi mkoani Morogoro kwa makosa mbalimbali, wakiwemo 4 wanaodaiwa kuhusika kutengeneza na kusambaza bidhaa bandia ikiwemo pombe kali aina ya Smart Gin, wakiwa na chupa 2544 zilizokishwa fungashwa kwa ajili ya kuzisambaza. Taarifa kamili na Omar Hussein.
Inatumika kumwaminisha yule mlaji kwamba hizi bidhaa zimekidhi au zimepitia kwenye mamlaka sahihi za serikali, kitu ambacho
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi Alex Mkama Amesema kukamatwa kwa watuhumiwa hao 8 kwenye matukio matatu tofauti ni matokeo ya ushirikiano baina ya jeshi la polisi na raia wema waliofanikisha kutoa taarifa za siri, sehemu ya mwendelezo wa operation na misako mbalimbali kubaini na kupambana na uhalifu kwenye maeneo yote ya mkoa wa Morogoro.
Hao walikuwa na kiwanda ambacho tengeneza pombe ambazo ni bandia, na watumiaji wakizinywa wengi wao wanaishia kupata madhara na wengine ndio wanaenda kwenye vile vitendo vya kufanya uhalifu. Kwa hiyo shughuli zote hizi zilikuwa zinafanyika kwenye kiwanda bubu. Hichi kiwanda hakijasajiliwa, nikisema bubu maana yake hakijasajiliwa, katika mtaa huu wa Tushikamane, kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro. Na hili eneo ndio lilikuwa na yale matukio ya kuhusisha kwenye uhalifu. Kwa hiyo watuhumiwa wao tunawashikilia, tunaendelea kutafuta wengine ambao wanashirikiana nao, na pindi upelelezi kukamilika
Tukio lingine ni watu watatu kushikiliwa, Richard Paul mwenye umri wa miaka 39 akiwa na wenzake wawili wanaodaiwa kujihusisha na shughuli za uganga bila vibali wakipiga ramli chonganishi.
hao waganga wa kienyeji au wa tiba asili ambao wanafanya hizi ramli chonganishi wame advance, wanatumia mpaka na gari. Kuna gari utaliona pale namba T 381 DMZ. Kwa hiyo analitumia kutafuta wateja na kufanya hizo shughuli za kitapeli. Na kimsingi kwenye tukio hili huyu Richard Paul ameweza kutapeli kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwa mteja mmoja ambaye alitoa taarifa na tukafanikiwa kuwakamata. Kwa hiyo tumewakamata wakiwa na vifaa vyao ambazo ni tunguli, mtaziona pale, pamoja na maji ambayo sasa wanaaminisha watu kwamba yanaweza yakafanya tiba.
Kwenye taarifa hiyo ya jeshi la polisi kwa umma kupitia vyombo vya habari imeeleza Athumani Juma, mkazi wa Madizini Turiani, wilaya Mvomero, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kupatikana na hatia ya kosa la kumbaka na kumwambukiza virusi vya ukimwi binti wa miaka 12, tukio la Septemba 29 mwaka huu 2023, hukumu iliyotolewa na mahakama ya wilaya Mvomero. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hoseni wa Star TV.
Naam, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2.99 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la mto Nkana linalounganisha halmashauri ya Momba na mji wa Tunduma eneo la kijiji cha Msangano mkoani Songwe. Taarifa kamili na Lodins Simkonda.
Akiwa katika ziara maalum ya kukagua miradi ya barabara ndani ya halmashauri ya Momba, mtendaji mkuu wa TARURA Mhandisi Victor Sefu amefika katika eneo panapojengwa mradi wa daraja hilo.
Na nimekuta mkandarasi tayari ameshaanza kujenga kambi na vifaa ameahidi kwamba katika siku 14 vitakuwa vimewasili site. Na kuja kwangu hapa ni kutekeleza majukumu ambayo tumekabidhiwa sisi kama TARURA, na haswa ni kuangalia maeneo ambayo yenye changamoto kubwa kwa wananchi walioko vijijini.
Mkurugenzi wa kampuni ya Lokolo ambayo imepewa ujenzi wa mradi huo, Barton Nsemwa, amesema tayari kazi za awali zimeanza na mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2024 daraja hilo litakuwa tayari.
Tutaanza kutengeneza tuta la hilo daraja. Kwa baada ya tuta hilo daraja na kumalizia daraja, basi watu wataanza kulitumia daraja. Ni matumaini yetu kwamba hii mwaka 2024 mwishoni tarehe kama hizi tutakuwa tunakabidhi daraja letu.
Mbunge wa jimbo la Momba Mheshimiwa Condestus Chalwe akiwa katika ziara hiyo ameishukuru serikali kwa kusikia ombi lake la kuwa na daraja katika eneo hilo, kwani litakuwa na msaada mkubwa kwa wananchi.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumwamini mtendaji mkuu huyu, kwa sababu amekuwa ni mtu mwenye ushirikiano kwenye jimbo la Momba, ndio maana tunaweza tukaona amerejea mara tatu. Lakini pia tulivyokuwa mwaka 2020 wakati tunaomba dhamana ya kuitendea kazi ilani ya Chama cha Mapinduzi, si ilivyo sasa. TARURA wamefungua barabara nyingi ambazo zilikuwa hazifikiki.
Katika kipindi hiki cha msimu wa mvua, wananchi wanasema wanalazimika kutumia mtumbwi kuvuka upande wa pili, jambo ambalo linatajwa kuwa ni hatarishi kwao.
Hiki kivuko cha mtumbwi hiki kikipinduka, watu wanazama kwenye nani, kwenye maji. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwenda kumuokoa mtu.
Kuna mifugo ya watu wengine inaenda na nani, inaenda na mto. Kuna watu wanakufa, kunatokea vifo vya watu.
Yani basi wanyanyasike.
Tunapata usumbufu mkubwa sana. Tunatozwa 8,000 kuvuka hapa. Tunaomba hili daraja lifanyiwe mikakati ya haraka ili tupate unafuu na sisi.
Kwa hiyo tukulengi daraja dio diwe ni musimamo.
Ikiwa ni ziara yake ya pili ndani ya jimbo la Momba kwa mwaka 2023, mtendaji mkuu wa TARURA Injinia Sefu amesema Momba ni moja kati ya majimbo ambayo bado yana changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara, hasa ukosefu wa madaraja, huku akiagiza watendaji wake wa chini kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa daraja la Mto Momba katika vijiji vya Chuo, Sanzia na Kaonga. Laurent Simkonda, Star TV, Songwe.
Asante sana Laurent Simkonda kwa taarifa hiyo. Wajumbe wa baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi mkoani Tabora wamekiomba chama hicho kuongeza jicho la umakini katika kuwatazama na kuwatathmini vijana ambao wamekuwa wakiwania nafasi za kwenda kuwa viongozi ili kuepuka kutoa nafasi hizo kwa watu wasiokuwa na sifa na weledi. Sande Kabaye ana taarifa hii.
Wazee John Lukelesha na Alexi Kamomore wamezungumza hayo katika kikao cha baraza la wazee mkoani Tabora ambacho kimewakutanisha na katibu wa NEC na mipango wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Issa Gavu wakati alipofanya ziara ya kikazi kwa ajili ya kuwakumbusha wajibu wa wazee katika kuimarisha taifa.
Vijana ambao hawajaelewa sawasawa, wakati mwingine tunawaweka kwenye madaraka lakini hawana uelewa mzuri.
Watendaji wetu wasimamie, turudi ile enzi ya ukweli, kile kitu kiende vizuri, ili mama tumpe sifa nzuri na nchi nzima isonge mbele.
Akizungumza na wazee hao, katibu wa NEC na mipango wa CCM Taifa Issa Gavu, sanjali na kupokea mawazo ya wazee hao, amesema taifa linathamini na kuyategemea sana mawazo yao katika misingi ya kupata viongozi bora kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora Hassan Wakasuvi kitaja mabaraza hayo yana umuhimu mkubwa katika kuhuisha mawazo ya wazee kuanzia ngazi ya kata.
Nyinyi mmepewa nafasi ya kuwa wasimamizi na walezi wa chama chenu. Maanake ushauri wenu katibu wa CCM anapaswa kuuchukua kwenda nao kwenye vikao husika, kuufikisha kwa ajili ya hatua za utekelezaji.
Mabaraza haya ya kiwilaya yakikutana na hawa wakapata nguvu ya kuenda kwenye maeneo ya kata, yakaenda kwenye matawi, basi tutakuwa na nguvu nzuri ya mabaraza ya wazee yanayoweza kutoa ushauri.
Hata hivyo, mzee Asmani Mazinge ameiomba serikali kupitia chama tawala kuangalia namna ya kuendelea kuwatengenezea mazingira rafiki ya matibabu kutokana na wengi wao kwa sasa kushindwa kumudu gharama za matibabu, hoja iliyoongezwa nguvu na mbunge wa jimbo la Igalula Venant Protas.
Tatizo ni bima. Tunaomba chama kitusimamie, tumeshakuwa wazee, tumekianzia mbali kucheza ngoma viuno mpaka chama kikapata utawala. Leo vile viuno tulivyokuwa tunakatika wakati wa utawala vina matatizo. Sasa nakwenda hospitali nikapate dawa, nakwenda kunyanyaswa.
Kuna magonjwa ambayo sasa yanawasumbua wazee. Lazima kama serikali kupitia chama iweze kuona namna ya kwenda kuwasaidia wazee, basi yale magonjwa yaweze kuingia kwenye msamaha, waende kutibiwa bure.
Sande Kabaye, Star TV, Tabora.
Baadhi ya wakazi wilayani Hanang' mkoani Manyara wameshukuru serikali, taasisi na makampuni mbalimbali yaliyojitokeza kuwapatia misaada ya kibinadamu kufuatia janga la mafuriko ya matope yaliyokumba, kwa kuwa umewafariji na kuwafuta machozi.
Baadhi ya wakazi hao wametoa ujumbe huo mara baada ya kupokea misaada ya kibinadamu kutoka kwa taasisi na mashirika mbalimbali tangu kutokea kwa janga ambalo limesababisha vifo kadhaa na wengine kujeruhiwa.
Mimi naona nawashukuru sana, kwanza nawapa pole sana kwa kuona uchungu wa watu waliopotea. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa msaada waliotupa. Neno langu ni kwamba nisaidiwe namna ya kujenga hiyo na kujenga hiyo nyumba, kwa sababu hiyo hii ni nyumba ya mtoto, ajengewe ili kwa wadogo zake wakae ndani hapo na pamoja na mimi.
Imetusaidia mifuko ya simenti na nondo na vifaa vingine vingine. Kwa kweli, kwa ujumla tunasema mama asante, endelea kutuangalia, endelea kutufariji, kwa sababu zoezi hili ni zoezi ambalo hata si wenyewe hatukutegemea. Kwa ujumla ninasema asante, lakini yote na yote tunasema tunaomba mama, makampuni mengine yaje yatusaidie ili walau tuweze kupata misaada ambayo itakayoweza kutusaidia Wengine nyumba zimebomoka, wengine vyoo vimebomoka, wengine vyakula hawana, nguo hawana. Kwa maana hiyo ni kwamba tunaomba mama tutafutie, endelea kutufariji kwa njia hii.
Miongoni mwa wawekezaji waliojitokeza kutoa misaada ya kibinadamu katika wilaya hiyo wamesema ni muhimu kuwa kitu kimoja, hasa majanga yanapojitokeza, ili kunusuru maisha na kuwafariji wahitaji.
Mbele yenu hapa ni msaada wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kusaidia kuboresha, kurudisha makazi ya wahanga ambao makazi yao yameharibiwa na wengine kupoteza kabisa maeneo ya kuishi, ili kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika kurudisha makazi na kuwaboreshea wananchi sehemu zao za maisha. Leo tunakabidhi mifuko 600 ya simenti, tunakabidhi nondo milimita 12 PCF 1 pamoja na mabati bando 50 au PC 800. Kwa pamoja kwa mzigo huu wote una gharama ya kama shilingi milioni 75.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Hanang' Janet Mayanja ameshukuru mashirika na taasisi zote kwa kujitokeza kutoa misaada wilayani humo, kwani imekuwa msaada mkubwa miongoni mwa kaya zilizoathiriwa na janga hilo.
Na mchango huu una thamani zaidi ya shilingi milioni 70 ukithaminisha kwa thamani ya vifaa ambavyo vimenunuliwa. Kwa niaba ya serikali nachukua nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa Puma na management nzima kwa msaada huu ambao leo mmeuleta.
Adam Damian, Star TV.
Na uongozi mkoani Mara umeagiza watendaji katika idara mbalimbali ngazi za halmashauri na mkoa kuhakikisha wanajenga uhusiano mzuri na waandishi wa habari ili kuwezesha kusema mambo mazuri yanayoendelea kutekelezwa na serikali.
Ningetamani kuona waandishi wanafanya kazi zao ndani ya mkoa wetu kwa uhuru.
Mkuu wa mkoa Mara Saidi Mtanda ametoa agizo hilo kwa maafisa habari ngazi za wilaya na mkoa kuhakikisha wanawawezesha waandishi wa habari kutekeleza majukumu yao.
Kwa hiyo waandishi ni chemchem, waandishi ni mkono mwingine unaotumika na serikali yetu katika kujitathmini, lakini pia katika kushughulikia kero za wananchi. Lakini ni wajibu wa afisa habari wa wilaya au wa halmashauri kuandaa waandishi walioko wilayani ili waungane wilaya na mkoa wamalize ziara ya mkuu wa mkoa.
Wakizungumzia swala hilo, waandishi wa habari na wamiliki wa mitandao ya kijamii wanamshukuru mkuu huyo wa mkoa kwa hatua hiyo kutokana na hapo awali kuwa na kero kubwa.
Kwanza tunampongeza mkuu wa mkoa kwa sababu mimi niko mkoa Mara zaidi ya miaka 10. Kwa siku ya kwanza au kwa mara ya kwanza nimeliona tu kwa mkuu wa mkoa ambayo ni Saidi Mtanda kukutana na waandishi wa habari.
Kitendo hiki ambacho kimefanyika leo na kinaenda kuwa mkombozi wa changamoto zote za waandishi wa habari.
Mimi wito wangu ni kwamba kwa wakuu wa mikoa wengine waige mfano kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ili wakuu wa mikoa wakiwa kama Saidi Mtanda katika nchi yetu ya Tanzania, basi tutakomboa tasnia hii ya habari.
Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara imekutana na waandishi wa habari na wamiliki wa mitandao ya kijamii ili kuangazia changamoto za utendaji kazi wa kila siku katika maeneo waliopo. Toka hapa katika mkoa huu wa Mara, Sadiki Unga, Star TV.
Asante sana Sadiki Honga, bila shaka pia nimemwona hapo Frankius Cleophas. Hongereni sana kwa kazi. Mtazamaji, twende mapumziko mafupi, atakaporejea hapo atakuwa ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Una kifurushi cha nyota, una kifurushi cha mambo, wale wa uhuru pia, Bibi Smart na Super.
Lipia kifurushi chako cha mwezi. Msimu huu wa sikukuu tutakuboost kifurushi cha juu zaidi mwezi mzima bure, na ufurahie NBC Championship League, mikiki mikiki ya Simba na Yanga kwenye ligi kuu ya mabingwa barani Afrika live kupitia TV3. Jiunge na Star Times leo kwa bei ya punguzo ya dekoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 tu, huku ukilipia kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000 na tutakuboost mpaka Uhuru mwezi mzima bure, ama dish full set kwa bei ya shilingi 56,000 tu, huku ukilipia kifurushi cha smart kwa shilingi 23,000 na tutakuboost mpaka super mwezi mzima bure.
Tarumbeta za Christmas ni kama tunazisogelea na fataki za mwaka mpya nazo ndio hizo zinanukia. Radio Free Africa na Star TV inakuletea punguzo kubwa la bei kwa ajili ya msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Yes, unapata matangazo kwa bei ya punguzo ili uweze kukuza biashara yako. Ewe mfanyabiashara, mjasiriamali, hii si ya kuikosa. Karibu katika ubao wetu wa matangazo, utumie fursa hii kutangaza bidhaa zako na huduma mbalimbali unazoshughulika nazo. Hasa msimu huu wa sikukuu tumeweka bei kiduchu, yani sawa na bure. Ofa hii imepewa kibali kuanzia tarehe 1 Disemba hadi tarehe 7 Januari 2024. Tunakwambia Merry Christmas and Happy New Year. Kwa mawasiliano zaidi 0763977822. Ukifika Ilemela Mwanza 0718292838. Wote inawahusu.
Kampuni.
Brightens your day.
Karibu sana mtazamaji, huu ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani, na leo hii tunaelekea huko mkoani Njombe. Mkoa wa Njombe umekuja na mikakati mipya kushirikisha vijana na wanawake kupambana na changamoto ya udumavu na utapiamlo kupitia mradi wa Lishe Mtambuka unaofadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia USAID wenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.4. Taarifa zaidi na Dickson Kanyika.
Mradi wa Lishe Mtambuka unatekelezwa kwa miaka 5 mfululizo ukihusisha vijana na wanawake katika kuongeza nguvu ya kukabiliana na changamoto ya udumavu katika mkoa wa Njombe, ambapo msimamizi wa mradi huo Dr. Joyce Kaganda anasema utakuwa ukitoa kuku wa mayai na mbegu za mazao lishe katika kila shule ili kukabiliana na udumavu.
Vijiji watatusaidia kufundisha wakina mama wetu jinsi ya kuandaa chakula kilichorutubishwa, lakini na mahindi pia. Sio uhifadhi mbaya wa mahindi ndio unatuletea sumukuvu. Kwa hiyo tutafanya kazi pamoja ili kuhakikisha mahindi yetu hayapati sumukuvu, kwa sababu utafiti unasema sumukuvu inaongeza udumavu.
Kutambulishwa kwa mradi huo kuna waibua wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Njombe ambao wameeleza namna mradi huo unavyokwenda kutekelezwa na kuongeza ari kwenye timu za kampeni lishe na makambi ya unyonyeshaji yaliyoundwa hapo awali kwa lengo la kutoa elimu kwa wakazi wa Njombe.
Tumefanya kwa vitendo kufundisha ukorogaji wa uji, unywaji wa maziwa watoto na unyonyeshaji, na tunaendelea kwenye kata nyingine zote.
Contribution ya huyu mtoto kupata udumavu imetokea wapi? Amepata mimba ya utotoni, ameshindwa kupata malezi.
Tunayo, lakini tunaikabili kwa mbinu mbalimbali, kwa kampeni mbalimbali za lishe haswa kwa wamama na watoto, lakini kwa kampeni ambazo tunakuwa tunaziendesha za vyakula mashuleni.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema awali waliweka utaratibu wa halmashauri zote kutenga shilingi 1000 kwa kila mtoto ili kupambana na udumavu, na hivi sasa katika kampeni hii wanaanzisha miradi ya ufugaji na kilimo shuleni ili kuhakikisha wanafunzi wanapata mlo ulio kamili kila siku.
Hao hawa wakubali kulipia vifaranga pengine 1000 kwenye shule fulani kwa ajili ya mradi wa kuzalisha mayai, ili shule inakuwa na mradi wa kuku wa mayai. Halmashauri kwenye hela wanayoitenga shilingi 1000 kwa ajili ya lishe ya watoto, wanaweza wakaamua wao kama halmashauri kwamba ni darasa lipi ambalo tunakubaliana watoto wapate mayai kama sehemu ya lishe kwenye shule.
Ikumbukwe kwamba mkoa wa Njombe unashika nafasi ya pili kitaifa kwa udumavu ukiwa na asilimia 50.4, ikitanguliwa na mkoa wa Iringa ambao ndio kinara wa udumavu ukiwa na asilimia 59.9, na mkakati uliopo ni kuhakikisha wanaondosha kabisa tatizo la udumavu. Dickson Kanyika, Star TV.
Naam, kila la heri Njombe na mkakati wenu huo kuondoa udumavu. Mtazamaji, tende mapumziko mafupi, nitakaporejea hapa nitakuletea habari za biashara na uchumi.
Karibu sana mtazamaji katika habari za biashara na uchumi. Mkuu wa wilaya Bukombe mkoani Geita Saidi Nkumba amewakabidhi leseni 15 wanaushirika wa wachimba madini wa Ikuzi ili waweze kuzitumia katika shughuli zao. Habari zaidi na Makonga Peter Makonga.
Katika hafla hiyo ya kuwakabidhi leseni hizo 15 iliyofanyika viwanja vya ofisi ya ushirika mgodi wa Ikuzi, mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba ametoa rai kwa vyama vyote vya ushirika waondokane na migogoro isiyoleta tija.
Mmepata kipato cha kwanza, mmepata leseni. Kwa watu wengine wanaweza wakafikiri haya ni makaratasi tu, lakini kipato cha kwanza cha mchimbaji yoyote ni kuwa na leseni. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mtaendeleza habari ya utulivu wa chama chenu. Mimi sipendi kuendesha watu wenye migogoro kwenye wilaya, na nyinyi mnafahamu, na mimi mtu yeyote atakayeleta migogoro hapa nitamfuatilia yeye mwenyewe ili chama kiendelee kubaki salama. Kwa wale ambao wana ndoto za migogoro kwenye hiki chama baada ya kupatikana leseni, hao wasahau, kwa sababu nafasi hiyo haitakuwepo kabisa katika kipindi ambacho mimi bado ni kiongozi. Nataka muwe na amani, nataka muwe na utulivu, lakini mfanye kazi.
Sanjari na hilo, Nkumba amewaonya wanaushirika hao wanapoelekea kwenye uchaguzi wawe makini kuchagua viongozi wasije kuleta balaa litakaloondoa utulivu walionao.
Wa kwamba muda sio mrefu mtakuwa na uchaguzi, si ndio? Sasa msifike mahali kipindi hiki baada ya leseni hizi kupatikana, hii tunaelewana? Utulivu huu mlio nao, siwapigii debe viongozi walioko, lakini ni vizuri kuwa na viongozi ambao hawawapelekei watu kwenye wasiwasi, hawawapelekei watu kwenye masuala ya kugonganisha wanachama na hawana maneno maneno mengi. Ni vizuri, na kama kuna mabadiliko myafanye kwa kuzingatia watu gani wengine wanaingia ambao wataendelea kufuata mtindo wa chama chenu kuendelea kutulia.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi, katibu wa ushirika huo Charles Makaya ametaja madhumuni kwa kusema.
Madhumuni ya kuanzishwa kwa chama hiki ni kuinua, kuimarisha na kuendeleza hali ya kiuchumi na kijamii ya wanachama wake kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za vyama vya ushirika kwa kutumia kikamilifu rasilimali za madini zilizopo katika maeneo yao na maeneo mengine yanayowazunguka.
Isaya Ismailini, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha wachimba madini Ikuzi, amewakaribisha wawekezaji.
Nitoe wito kwa wawekezaji kwamba sasa hivi chama cha ushirika kimeshapata leseni. Kwa hiyo waliokuwa wanaogopa kuja kuwekeza hapa kwetu Ikuzi, sasa hivi tunawakaribisha sana, wawe huru, waje wa maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, wa Afrika hususan sana tunaweza tukawapa kipaumbele wa Tanzania wenzetu. Kwa hiyo karibuni sana.
Makunga Peter Makunga, Star TV, Bukombe, Geita.
Na mtazamaji, hivi punde baada ya mapumziko mafupi nitakuletea habari za mataifa mbalimbali. Naam, karibu sana mtazamaji katika habari za mataifa mbalimbali. Israeli imeendeleza mashambulizi katika mji mkubwa wa kusini mwa Gaza na kambi ya wakimbizi baada ya Wizara ya Afya inayoongozwa na Hamas kuripoti zaidi ya watu 21,000 wameuawa katika wiki ya 11 katika wiki 11 za vita. Chezi Machugu ametuandalia undani wa habari hii.
Hakika ule usemi wa kila uchwao afadhali ya jana unazidi kudhihirika kwa wakazi ukanda wa Gaza ambao wanaendelea kupata shuruba ya mashambulizi makali kutoka kwa jeshi la Israel IDF. Kuendelea kwa mashambulizi ya anga na kutanuka kwa operesheni katika eneo la kusini kunafuatia onyo la shirika la afya ulimwenguni WHO kwamba wakazi wa ukanda wa Gaza wapo katika hatari kubwa, huku rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akitoa wito wa usitishwaji wa mapigano kwa muda mrefu.
Msemaji wa jeshi la Israel IDF, Rear Admiral Daniel Hagar, amesema jeshi hilo linaendesha operesheni katika maeneo kadhaa ikiwemo eneo la Bureij lenye kambi nyingi za wakimbizi. Tangu Israel iweke mzingiro mwanzoni mwa vita, wananchi wa ukanda wa Gaza wamekabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, maji, mafuta na dawa, huku Israel ikiapa kuendeleza mashambulizi hadi itakapoliangamiza kundi la Hamas. Tukiangazia nchini Iran. Mataifa ya Magharibi yamelaani Iran kwa kuongeza uzalishaji wake wa madini ya urani iliyorutubishwa baada ya shirika la IAEA kusema taifa hilo limeongeza uzalishaji wake wa madini hayo. Mataifa ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Marekani yamesema yanalaani hatua hiyo ambayo inazidisha mpango wa nyuklia wa Iran. Mataifa hayo pia yameendelea kusema matukio hayo ni hatua katika mwelekeo mbaya kwa upande wa Iran na kwamba maamuzi hayo yanaonyesha kutokuwepo kwa dhamira kwa upande wa Iran kushiriki katika kupunguza uzalishaji huo kwa nia njema na kusababisha tabia ya kutokuwajibika kwa mazingira na mivutano ya kikanda. Nako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati tume ya taifa nchini humo CENI ikiendelea na zoezi la kuhesabu kura za uchaguzi, hali ya usalama katika baadhi ya majiji makubwa inazidi kuzorota. Baadhi ya raia wameingia mitaani wakifanya maandamano yasiyo rasmi, wakishinikiza tume itangaze matokeo. Mkuu wa kongamano la maaskofu wa Kikatoliki nchini humo, Donatien Nshole, amesema ujumbe huo umegundua visa vingi vya ukiukwaji wa taratibu za upigaji kura ambavyo huenda vikaathiri uadilifu wa matokeo ya kura mbalimbali katika maeneo tofauti. Rais Felix Tshisekedi anayewania muhula wa pili ameonekana kupata kura zaidi ya milioni 7 ambazo ni sawa na asilimia 77, huku mpinzani wake wa karibu Moise Katumbi akiwa na asilimia 15 na Martin Madidi Fayulu akishika nafasi ya tatu kwa asilimia 4 pekee. Tshisekedi anaongoza kwa wingi wa kura katika majimbo 21 kati ya 26 ya Kongo pamoja na jiji kuu la Kinshasa, huku Katumbi akiongoza katika majimbo manne ya kusini mashariki yakiwemo Haut Katanga, Tanganyika, Lualaba na Haut Lomami. Matokeo ya mwisho ya uchaguzi wa urais yanatarajiwa kutangazwa Jumapili, Disemba 31. Na sasa tuweke nukta katika habari hizi. Jimbo la Maine la Marekani limemwondoa Trump katika sanduku la kura. Hatua ya kuondoa jina lake inaweza kuwa na athari kubwa katika kinyang'anyiro ambacho kinatarajiwa kuamuliwa na wachache. Katibu wa masuala ya ndani ya jimbo la Maine katika chama cha Democratic aliondoa jina la rais wa zamani Donald Trump katika karatasi ya uchaguzi wa urais wa jimbo hilo chini ya kifungu cha katiba ya Marekani kwenye kipengele kinachoelezea uasi wa kuwa na afisa wa kwanza wa uchaguzi kuchukua hatua iliyofanywa kwa upande mmoja katika uamuzi ambao kuna uwezekano wa kuleta madhara katika kura za wajumbe. Ikumbukwe Trump alishinda kura moja ya Maine mwaka 2020, kwa hivyo kuondoa jina lake kwenye sanduku la kura iwapo ataibuka kuwa mgombea wa chama cha Republican inaweza kuwa na athari kubwa katika kinyang'anyiro ambacho kinatarajiwa kuamuliwa na wachache. Colorado pia ni jimbo linaloongozwa na chama cha Democratic ambalo halitarajiwi kuwa na ushindani kwa Republican mwezi Novemba.
Naam, asante sana Charles Machugu kwa habari za mataifa mbalimbali. Mtazamaji, tena mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutakuwa tukidunda dunda na kutereza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali sibadili kituo.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa shabiki wetu nambari moja. Hizi ni habari za michezo na burudani. Tuanzie katika soka kabumbu ama kandanda, ambako kocha mkuu wa timu ya Simba Queens Juma Mgunda amesema wanaenda kufanyia kazi makosa yaliyojitokeza katika mchezo wao wa ligi kuu ya wanawake dhidi ya Baobab Queens kabla ya kukutana na watani zao timu ya Yanga Princess. Taarifa kamili na Mbwana Shomari.
Simba Queens waliibuka na ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya kinadada wenzao wa Baobab Queens katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam Alhamisi hii. Mgunda amesema licha kuibuka na ushindi huo, timu yake haikucheza kama alivyoiandaa.
Pamoja na kushinda goli 5 na kupata alama 3, lakini kuna mapungufu ambayo tumeyaona yalipelekea mpaka sisi tuka concede goli 2. Kwa hiyo hayo ndio mapungufu ambayo kwenye mchezo ujao tukienda kwenye viwanja vya mazoezi tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri, tuna train yale mazuri, tutatrain ili yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yamejitokeza katika mchezo wetu wa leo tuhakikisha kwamba kama siku ya punguza kuyaondoa yote, basi ni kuyapunguza kwa kiasi kubwa, kuhakikisha kwamba mechi inayokuja tunapata matokeo mazuri, tunafikia malengo ambayo tumekusudia.
Amesema mchezo dhidi ya Yanga Princess utakuwa na ushindani wa kimbinu kutokana na ubora wa wapinzani wao.
Tunajua kabisa dabi ya Yanga na Simba ni mechi ambayo ina ushindani na inakuwa na ushindani wa kiaina yake. Kwa hiyo utaona hata approach yake itakuwa ni tofauti na approach mechi zingine ambazo tumezicheza. Kwa hiyo naamini kabisa ni kwamba tunakwenda kujiandaa vizuri katika mchezo wetu wa watani ambao utachezwa tarehe 3, lakini kubwa ni kwamba yale mazuri yote ambayo tumeyafanya mpaka sasa hivi tutaenda kuyafanyia mazoezi ili yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yamejitokeza katika michezo yote ambayo tumecheza ya ligi miwili tuenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba mchezo unaokuja wa dabi tunakuja tukiwa tumejiandaa vizuri, na mwisho yote kwa uwezo wa Allah kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Wakati huo huo, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema watatumia michuano ya Kombe la Mapinduzi kutazama wachezaji ambao wanaweza kuwasajili katika timu yao.
Hiyo as long as tunao wataalam sana wa football, Benchikha na wenzie, naamini mchezaji atakayeng'aa, walimu wanaweza wakatoa mapendekezo, na sisi uongozi kazi yetu ni kutekeleza tu nini benchi la ufundi limesema. Lakini tukirudi kwenye ratiba yenyewe sasa ya Kombe la Mapinduzi, tuna mechi tatu za group stage. Mechi ya kwanza ni dhidi ya JKU ya Zanzibar. Of course ni mechi nzuri, ni mechi nzuri, ni mechi ngumu.
Timu ya Simba inayoshiriki mashindano hayo itaanza kutupa karata yake ya kwanza Januari mosi mwakani dhidi ya JKU, ambapo meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo ameomba uwe mchezo wa kiungwana mbele ya wanajeshi hao wa Zanzibar wa Jeshi la Kujenga Uchumi visiwani humo. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Naam, na kwenye riadha, shirikisho la riadha Tanzania RT limewaagiza waratibu wa riadha wanaoandaa mbio ndefu na mbio fupi kuhakikisha wanafanya maandalizi ya kutosha kwa lengo la kuwawezesha washiriki kujiandaa kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kupata ushauri wa kitabibu.
Rais wa shirikisho la riadha nchini RT Silas Isangi amesema hali ya riadha kwa mwaka 2023 imekuwa na mafanikio kwa wanariadha na taifa kwa ujumla.
Kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu ya Tanzania, na ndivyo ambavyo wamekuwa wakifanya sasa nchi za nje. Bendera ya Tanzania imekuwa ikipepea huko mara kwa mara, nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi. China huko tumepeperusha, Malaysia huko tumepeperusha, Ujerumani tumepeperusha. Lakini zuri zaidi pia ni kwamba vijana wetu wanne wamefikia kiwango cha kushiriki mashindano ya dunia.
Isangi amesema RT ni lazima iweke kanuni kwa waandaaji wa mbio za marathoni kwa lengo la kutoa fursa kwa wanariadha ambao hawawezi kukimbia mbio ndefu.
Kila mwandaaji wa mbio aweke au aandae na mbio fupi, ambao sasa wakimbiaji wetu pia wa mbio fupi nao basi waweze kuwa active, nao wao wanacheza mara kwa mara. Na mwandaaji katika kanuni zetu tutaomba kwamba basi angalau awe na michezo, achague hata mita 400, mita 100 au mita 200, 1500, mita 800 au mita 10,000.
Amesema RT itaendelea kusimamia mbio ndefu kwa kuamini ndizo zitakazosaidia taifa kuwa wanariadha mahiri katika mashindano ya kimataifa.
Mkimbiaji yoyote yule huanzia mbio fupi na anaanza kupanda taratibu kwa stage by stage, na paka utaona unafikia sasa labda kukimbia kilomita 21 au kukimbia kilomita 42. Kwa hiyo mbio fupi ni swala la msingi sana.
Kuwepo.
Kuhusu mikakati iliyopo katika shirikisho la mchezo huo ni kuhakikisha wanariadha wa Tanzania wanaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa kushiriki mashindano ya riadha dunia yatakayofanyika Julai mwaka 2024 huko Ufaransa.
Mimi kama rais wa shirikisho napendelea hata watu 20, 20 na ngapi, ili tuonekane basi na sisi Tanzania kwamba ni nchi ambayo sasa imewakilishwa na wanariadha walio wengi. Kwa hiyo mimi napendelea kabisa kwamba vijana wangu wote ambao watakuwa kambini, naomba wajitahidi ili waweze kufuzu kwa ajili ya kuungana na wenzao ambao tayari wameshafuzu.
Ni jukumu la shirikisho la mchezo wa riadha RT kuona mchezo huo unachezwa kila kona nchini kwa kuwashirikisha wanariadha mbalimbali wakiwemo chipukizi. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Asante sana Wilson Elisha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tuungane na Abdullah Tilata kwa habari za michezo kimataifa.
Mlinda mlango Andre Onana wa timu ya Manchester United ya England ameanza mazungumzo na shirikisho la soka la Cameroon kujaribu kumkubalia aweze kuchelewa kujiunga na timu ya taifa ya nchi hiyo kwa ajili ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON iliyopangwa kufanyika huko Ivory Coast Januari 13. Onana ambaye ni mmoja kati ya walinda mlango wanne walioitwa kujiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon kinachonolewa na kocha Rigobert Song ameonyesha nia na shauku ya kujiunga kushiriki katika michuano hiyo na timu ya taifa ya Cameroon, lakini anataka kupunguza muda wake wa kuwa nje ya Old Trafford kadri awezavyo. Cameroon wanatarajia kuweka kambi huko Saudi Arabia kujiandaa na michuano hiyo mikubwa katika bara la Afrika, ambapo wakiwa nchini humo watacheza mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya Zambia Januari 9, huku nchi hiyo ikianza kutupa karata yake ya kwanza ya michuano ya AFCON kwa kukuana na Guinea Januari 15 mwaka 2024. Vilabu vingi vya soka katika kila pembe duniani vinakuna vichwa kujiandaa kwa kosa wachezaji wao muhimu watakaokwenda kushiriki michuano ya AFCON Januari 13 hadi Februari 11 mwaka 2024 katika michuano hiyo ya mwaka 2023, lakini ikifanyika mwaka 2024. Wachezaji maarufu wanaocheza soka barani Ulaya wakiwemo Mohamed Salah, Victor Osimhen na Ashraf Hakimi watakuwa Ivory Coast kuziwakilisha nchi zao, ambapo kuna wakati kocha wa Liverpool Jurgen Klopp aliwahi kukosoa kalenda ya michuano hiyo kuwa imepangwa vibaya, ambayo ni katikati ya msimu wa soka barani Ulaya. Wabunge wa bunge la Uingereza wanataka kuwa na sheria mpya itakayokuwa ya kosa ya jinai kwa watu kuingia kwenye mechi za soka kinyume cha sheria, pamoja na kuwa na ushirikiano bora baina ya polisi wa nchini humo na wale wa nje ili kuimarisha usalama katika mikusanyiko ya michezo ndani na nje ya nchi. Ripoti ya kamati ya Wizara ya Utamaduni, Vyombo vya Habari na Michezo na usalama katika hafla za michezo iliyotolewa Alhamisi hii imejibu uchunguzi kuhusu usalama wa mashabiki wakati wa fainali ya michuano ya Euro mwaka 2020 kwenye uwanja wa Wembley na matukio ya fujo yaliyohusisha mashabiki wa timu ya Liverpool kwenye mchezo wa fainali wa ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka 2022. Mwenyekiti wa kamati hiyo Caroline Dinenage ameliambia bunge kuwa mashabiki wanaokwenda viwanjani kuangalia mechi wanapaswa kufurahia wakiwa na familia na marafiki zao kwa kuimarishwa kwa usalama unaojumuisha mazingira ya kukaribisha na sio vurugu. Caroline amesema ni hali ya kusikitisha kuona ongezeko la machafuko katika soka kufuatia vurugu zilizojitokeza kwenye uwanja wa Wembley na Paris huko Ufaransa, na kuonyesha kuna mengi ya kufanya kwa lengo la kuhakikisha kuna usalama wakati wote. Miongoni mwa mapendekezo ya kamati hiyo ni pamoja na mashirika ya michezo kuwa yanapaswa kuongeza michango yao ya fedha kwa ajili ya usalama wa mashabiki nje ya viwanja, na kwamba serikali zinapaswa kuanzisha mfumo wakati wa kuripoti ubaguzi na tabia mbaya michezoni. Kocha Carlo Ancelotti wa Real Madrid ya Hispania amesaini mkataba mpya Na klabu hiyo utakaodumu hadi Juni mwaka 2026 na hivyo kufuta ndoto ya kwenda kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Carlo Ancelotti aliyetua Santiago Bernabeu kwa mara ya pili mwaka 2021 ameshinda mataji 10 kama kocha wa Real Madrid, yakiwemo mawili ya ligi ya mabingwa. Pia amebeba taji moja la La Liga, Copa del Rey mawili, vikombe viwili vya kombe la dunia kwa vilabu, vikombe viwili vya Europa na Super Cup mara moja. Carlo Ancelotti ndiye kocha pekee aliyeshinda vikombe vinne vya Europa, akiwa wa kwanza kushinda taji huko Ulaya akiwa katika mataifa ya Italia, England, Ufaransa, Ujerumani na Hispania. Mcheza tenisi mkongwe Serena Williams wa Marekani ameanza mazoezi ya gym kwa lengo la kujiandaa kurejea tena uwanjani baada ya kujifungua mtoto wake wa pili Adira Agasti mwaka huu. Serena anayeonekana kunenepa kwa kiasi fulani aliamua kupumzika kushiriki mchezo wa tenisi mwaka jana baada ya kupata ujauzito, lakini akasisitiza kuwa bado hajastaafu kucheza mchezo huo aliyouanza kucheza akiwa bado kinda. Serena amesema hata wanamichezo bora zaidi baada ya mapumziko huanza na mazoezi ya gym na kwamba amekuwa akitumia 50% kufanya mazoezi hayo kwa lengo la kupunguza unene unaoonekana kumvaa. Serena Williams, bingwa mara 23 wa Grand Slam, na mumewe Alexis Ohanian wamebahatika kupata binti yao wa pili Adira Agasti mwaka huu, akiwa ametanguliwa na dada yake Alex Olympia aliyezaliwa Septemba mwaka 2017.